Maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru yanafanyika kesho mkoani Dodoma katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete, ambapo yataenda sanjari na uzinduzi wa mchakato wa kuandikwa kwa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya miaka 25. Maadhimisho hayo yanatajwa kufanyika tofauti na ilivyozoeleka miaka mingine, ambapo kumekuwa na gwaride au miaka sherehe zilipoahirishwa na hakukuwa na tukio lolote. Maandalizi kuelekea maadhimisho hayo yamekamilika jijini Dodoma, ambapo ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete umeshakamilika ukisubiri tukio la uzinduzi wa mchakato wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 hadi 2050.
Na mimi nimezungumza na Lawrence Mafuru ambaye ni katibu mtendaji wa Tume ya Mipango ya Taifa kuangalia kuhusiana na uzinduzi wa Dira ya Maendeleo ya Taifa utakaofanyika kesho kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru.
Utekelezaji wa dira iliyopita umefikia hatua nzuri. Unajua ni dira, utekelezaji wake umechukua sasa tuko mwaka wa 22, imebaki miaka miwili na nusu mitatu. Lakini utekelezaji umekuwa na mafanikio makubwa, na kama ambavyo inatarajiwa dira ni kuongoza au kutoa mwelekeo. Malengo ya dira yalikuwa kwa mfano kuleta ukuaji wa uchumi katika nchi yetu. Sote tumeshuhudia kwa karibu zaidi ya miongo miwili nchi yetu uchumi ukikua kwa zaidi ya wastani wa 6% kwa mwaka. Lengo lilikuwa kuongeza kwa mfano utoshelevu wa chakula. Sasa hivi nchini kwetu tumeshasahau habari ya mkoa fulani una njaa tupeleke tani ngapi. Sasa hivi tunaulizana tupeleke chakula nchi gani tuuze ili tupate fedha za kigeni. Kwa hivyo tumeshughulika na matatizo ya miundombinu ya usafiri pamoja na usafirishaji nchini. Wewe na mimi ni mashahidi sasa hivi kutoka sehemu moja ya Tanzania kaskazini kwenda kusini, magharibi kwenda mashariki, mtu anatumia masaa 12 katika safari ambayo miaka 10, 15, 20 iliyopita ilikuwa ni safari ya siku 3 au zaidi. Maana yake ni kwamba watu wanatembea kwa haraka na kwa hivyo shughuli za uchumi zinaboreka.
Umesema hayo, lakini tukiangalia hali iliyopo bado tunaona kuna changamoto kadhaa ikiwemo kupanda kwa gharama za maisha ambazo kuna idadi kubwa tu ya Watanzania ambao wanashindwa kuzimudu. Kwa mfano bei ya bidhaa mbalimbali za matumizi ya kawaida kama vyakula imezidi kuongezeka maradufu. Unaona kwamba hii inasalia kuwa changamoto ambayo pengine mnaweza mkaifanyia kazi kwenye mipango inayokuja?
Mi nataka nikuhakikishie wala hatutaji mipango inayokuja kwa sasa. Ukiangalia uwekezaji mkubwa unaofanyika kwenye sekta ya kilimo kwa lengo la kuongeza tija, na hapa tija ni mambo mawili, ni kuongeza uzalishaji kwa maana ya kiwango, lakini ubora pia. Nimesema hapo kwamba utoshelevu wa chakula kwa miaka kadhaa iliyopita umekuwa ni jambo ambalo tumelisahau. Ongezeko la bei au gharama unaolizungumzia linatokana na nguvu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Tunatumia bado nishati ya mafuta kwa usafirishaji, nishati ambayo hatuizalishi hapa nchini, na inapopanda katika soko la dunia kwa vyovyote vile madhara yake tunayasikia hapa nchini. Kwa hivyo nadhani kwamba kadri tunavyoendelea kuboresha vyanzo vya nishati na hasa matumizi ya gesi na kupunguza matumizi ya mafuta katika shughuli za uzalishaji, maana yake ni kwamba tunavyokwenda mbele kwenye mipango yetu hata gharama za maisha zitapungua sana.
Bado uchumi wa Tanzania haujawezesha Watanzania kuzalisha zaidi na hivyo kuwa na uwezo wa kuuza zaidi nje kuliko ambavyo sisi tunanunua kutoka nje. Kwa maana ya kwamba bado tunanunua zaidi kutoka nje kuliko tunavyouza kwenda nje. Kwa mfano katika eneo moja la mafuta ya kupikia, alizeti ambayo inalimwa hapa Tanzania ama mafuta ya kupikia ambayo yanatengenezwa hapa Tanzania hayafikii hata mahitaji ya tani 6 mpaka tani 600, tani 600,000 mpaka 700,000 ambayo yangeweza kutosheleza mahitaji ya nchi nzima. Hilo ni eneo moja. Sasa mtafanya nini ili kuhakikisha kwamba uchumi wetu unatuwezesha kuuza zaidi nje kuliko tunavyonunua zaidi kutoka nje?
Swali zuri sana na hili ni kuhakikishie ni jambo kubwa litakalojitokeza sana katika mipango yetu ijayo ikiwemo dira. Kwanza nia yetu ni kwamba mipango yote tutakayoitekeleza sasa ya kiuchumi, kipaumbele ni kuwa na mipango ambayo itatuwezesha Kuuza nje sio tu mazao na bidhaa, lakini hata huduma. Kwa hivyo tutapunguza sana kuuza bidhaa ghafi kwenye masoko ya nje na kujikita zaidi katika kuhamasisha uwekezaji viwandani ili bidhaa au malighafi zinazouzwa nje zifanyiwe uchakataji au processing na kuziongezea thamani ili kupata kipato zaidi cha fedha za kigeni.